Jumla ya familia 24 katika eneo la Migadini, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, zimeachwa bila makao baada ya moto kuiteketeza nyumba wanamoishi. Mkasa huo wa jana jioni umeteketeza mali yote, huku idara ya zimamoto kaunti ya Mombasa ikishindwa kukabili moto huo kutokana na magari kuishiwa na maji, jambo lilolazimu jeshi la wanamaji kuingilia kati. Japo kiini cha moto huo hakijabainika, waathiriwa mkasa huo na majirani wanasema huenda ulisababishwa na mlipuko wa mtungi wa gesi.
Piga simu kutoka job kwa naambiwa ni mtoto alikuwa anacheza na gesi. Sikucheza, nilikuwa najaribu kuwasha. Ile kuwasha gesi ile kama kutayarisha eneo ikalipuka.
Na mtoto mwenyewe akasurvive au mtoto yuko?
Mama kama mama alikimbilia kama
Hatujaipata kwa dharura, kwa sababu ingekuwa kwa dharura ingekuwa tuliokoa tumeokoa nyumba zingine, lakini hatukuweza kuja kwa dharura. Walikuja kuchelewa, ndio wanang'ang'ana sasa hivi kudhibiti moto. Umekuwa mkali kabisa, moto hauzimiki kweli kweli.
Imeungua tukazima, tulikuwa tunazima madirisha, tukimwaga maji, tumwaga maji mpaka maji ikaisha. Tukajaribu kuweka pipe, tuweke pipe stima ndio ishakata sababu hiyo moto kwa unawaka juu hiyo pasta. Stima ikakata. Unasikia? Lakini mimi bado niko tu pale. Ah, watu wange ile kama tu gari ingekuja tu ile ingepigwa simu chukua dakika 10, dakika 10 hata 20 tungesave. But umechukua muda mrefu kufika. Sasa nyumba zimeungua zote, alafu je kuna gas. Gasi zikalipuka.
Aidha, wanasema mtoto mmoja alijaribu kuwasha gesi hiyo ndipo ikalipuka, japo mtoto huyo ameokolewa bila majeraha. Waathiriwa wa mkasa huo wanaomba wahisani na shirika la Msalaba Mwekundu kuwapa msaada wa kibinadamu wa chakula, mavazi na malazi.
Mimi kama mbarozi katika hii kijiji nimekaa na hii jamii zaidi ya miaka 20. Ninaweza kusema serikali ituingilie katikati upande wa kuwa tayari katika Changamwe sub county. Kama tungekuwa hata na gari mbili za zimamoto, maybe hatungepoteza ile mali tumepoteza na hatungepata mkasa mkubwa kama vile umetupata. Mimi naweza kuomba kama mbalozi na mwenyeji wa area hii, hawa wenye wamechomekewa, serikali sasa ingililie kati, iwape chakula, iwapatie angalau mavazi, angalau na mangondoro, ili waweze kujistiri katika maisha, kwa sababu maisha yao yote ni kama imeyeyuka. Wengine napata ripoti kuwa walisafiri tangu jana, tangu juzi, wamefika nyumbani, na vile wanafika nyumbani baada ya siku moja kunatokezea wanapata ripoti kuwa nyumba yao nyumba ile wanaishi imeungua.
Ali Vincent, Benvin TV.